Watetezi wa ligi kuu ya soka nchini Gor Mahia walitandikwa mabao 2-1 jana jioni na timu ya Nairobi City Stars. City Stars ilitangulia kufunga katika dakika ya 5 ya kipindi cha kwanza kabla ya Gor Mahia kusawazisha dakika ya 10 kupitia kwa mchezaji Benson Omala. Vincent Owino alifunga bao la ushindi katika dakika ya 17 na kuihakikishia City Stars ushindi huo muhimu. Kwingineko, Kariobangi Sharks ilibwaga KCB bao 1-0 katika uwanja wa Dandora. Katika ratiba ya kesho, Mathare United itavana na Ulinzi Stars, Sofapaka kupimana nguvu na Tusker, Bandari itakwaruzana na AFC Leopards katika uwanja wa Mbaraki Mombasa. Kwa sasa Police FC inaongoza ligi kwa alama 58 mbele ya Tusker FC.
Tuna analyze ama vile wanacheza ma opponent, unajua weakness yao, wanacheza na 3 at the back, ule mmoja anakanyaga juu anajisawa na kwa 2 at the back. 2 at the back ukiwekewa two strikers unapata nafasi mara mingi sana. Maanake wale wawili wakiwa defender they are less motivated wakati wanatakiwa, it's automatic.
Sasa imenifika mwisho. Sifurahi kabisa. Manake kuna wachezaji kama wale tunatumia wale muhimu hawapo. Mbona wapo? Mbona wapo? Wachezaji wale mimi natumia muhimu wapo. Mbona wapo? Nijue baadaye. Siwaoni mimi. Hasa inanikera kabisa. Bila urongo inanikera. Siwezi poteza mechi za kijinga hivi. Siwezi poteza mechi za kijinga hivi. Ila tunajua mahali tatizo lipo. Second leg ni mental toughness. Wachezaji wengi hapa ni kama akili shama. Maana ukiangalia kama defense yangu yote. Ukiangalia kama Anifa alikuwa pale kwa center back, hayupo leo. Sijui kwa nini.
Sema labda naamini pia maombi yanafanya kazi, kwa maana ukiangalia tulifunga, walikuwa na fursa ya kufunga KCB, lakini pia cha maana ni kuwapongeza wachezaji, kwa maana kwa dakika 90 wamejaribu pia kuzuia vyema, na saa zingine ukiangalia Humphrey Aroko fursa moja akafunga, ni quality saa zingine ya define game. Nafikiria ana quality.